Kule bungeni tumefanya kazi na mheshimiwa wenu wa zamani ambaye ameaga, Mheshimiwa Malulu Injendi. Hii term na ile term nyingine mimi nilikuwa na yeye, nilimpata bungeni. Yaani niwaeleze tu kusema ukweli, leo hii ukipata wabunge wakipiga kura, ni nani mbunge ambaye alikuwa mpole, ambaye alikuwa anasukuma kazi ya watu wake, ambaye alikuwa mtu anafanya hakosani na mtu? Mimi ni kiongozi wake, mimi ndio majority whip kule bungeni, na mimi ni kijana mdogo, lakini nikieleza Malulu ya kwamba hapa ndio tunaelekea na direction hii, haweki maneno ya umri, aanze kuniambia wewe kijana, wewe nyamaza, umenipata bunge. Alikuwa anasikiza, na ndio maana watu wengi mliona kwa mazishi walikuja kwa wingi. Vile mnaelekea hiyo safari ya kura, mimi ninawaomba namna hii, tupatieni kiongozi ambaye anafanana Malulu Injendi. Tafadhali, tafadhali, kwa sababu ya maneno mbili. Mheshimiwa Wakoli amesema maneno ya hospitali. Kuna kitu moja Mheshimiwa Wakoli alisahau. Malava constituency katika hii financial year budget iko na shilingi milioni 200 ya last mile power connectivity. Mkichagua mtu ambaye hana akili, hiyo pesa itatoka iende kwingine, ipotee kwingine. Tuko pamoja? 200 million is lying waiting for an MP. Akiingia tu kule ndani, 200 million, 5 million per village. Wanafanya power connectivity, last mile na maximization. Mahali kuna transformer na watu wote hawana stima iwekwe, kuna milioni 200. Tafadhali tupatieni mbunge ambaye anajua kusukuma. Tupatieni mbunge ambaye anajua kusukuma. Tupatieni mbunge ambaye anajua kusukuma. Mutatupatia huyo?